Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Jioni ya leo kuna breaking news na pia ni habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata hapa nchini Kenya kutoka kule kwenye eneo bunge la Ndavaya, Kwale County. Habari zinasema ya kwamba kuna ajali mbaya ya ndege ya kijeshi ambayo imeweza kutokea kwenye lile eneo na huenda imesababisha vifo vya wanajeshi wawili ambao walikuwa ndani ya ile ndege. Kupitia kwenye ukurasa wao wa kijamii wa Facebook, Kenya Defence Forces imethibitisha ni kweli kuna ajali mbaya ya ndege ambayo imeweza kutokea na sasa hivi shughuli za uokoaji zinaendelea kufanyika kwenye lile eneo bunge la Ndavaya, eneo ambalo ile ndege imepata ile ajali siku ya leo mwendo wa saa 7 hivi mchana. Kupitia kwenye ule ukurasa wao kijamii wa Facebook, Kenya Defence Forces wameandika na kusema, earlier today, 14th June 2025, a Kenya Air Force Grob 120A experienced an emergency while on a training flight in the general area of Mwakijembe Primary School, Ndavaya, Kwale County. On board were two pilots. Recovery is ongoing. Ambazo tunazipata kutoka kule ground ambako shughuli za uokoaji zinaendelea sasa hivi. Habari zinasema kwamba wale wawili ambao walikuwa ndani ya ile ndege ya kijeshi wameweza kuiaga dunia. Two Kenya Air Force officers are feared dead after a plane they were flying crashed on Saturday at Ndavaya in Kinango, Kwale County. The county commissioner, Stephen Orinde, confirmed the incident, saying security officials were yet to establish whether the victims were trainees. Ndavaya Chief Naomi Kadama Gofia said residents saw two planes flying over the area on Saturday morning. I received the information at 12:30 p.m. that the aircraft had crashed and two people had been injured. Na watazamaji wangu, inasemekana ya kwamba hii ndege ya kijeshi ilianza kuonekana mwendo wa asubuhi siku ya leo ikiwa inapeperuka kwenye lile eneo, na masaa machache baadaye ndio ile ndege iliweza kuanguka na kusababisha maumivu kwa wale wawili ambao walikuwa ndani ya ile ndege. Watazamaji, hivi visa vya ndege kuanguka hapa nchini Kenya vimekuwa vikishuhudiwa sana huu mwaka wa 2025. Kuanzia Januari mpaka sasa hivi tunaweza kusema kwamba kuna visa zaidi ya 3 kuhusiana na ndege ambazo zimekuwa zikianguka hapa nchini Kenya zinasababisha maafa. Tukiachana na hizo habari za kuhusiana na wanajeshi na ndege ya kijeshi ambayo imeanguka kule maeneo ya Ndavaya, Kwale County. Tukirudi kule Mlima Kenya, naye naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua anaendelea na ziara zake za maendeleo, na katika zile ziara zake za maendeleo kuna jambo ambalo amekuwa akilizungumzia sana kuhusiana na kifo cha Albert. Ni jambo ambalo Rigathi Gachagua anasema ya kwamba lilisababishwa na maofisa wa polisi kwa sababu kuna kitengo maalum ambacho kimetengwa kukabiliana wakosoaji wa serikali ya Kenya Kwanza. Kabla ziendelee zaidi, watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua, lakini kwanza na kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika pa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mwana ũmwe ti ndĩrĩ. Niĩ mũndigĩre Kasongo nĩwe wa saizi yakwa. Nĩ mũkũndigĩra Kasongo? Ndĩmũtindĩke, ndĩmũtindĩke, ndĩmũtindĩke. Niĩ mwandigĩra Kasongo na inyuĩ mũndeithie. Tũgayane wĩra, tũgayane wĩra. Na inyuĩ ndĩmũtigĩre akunyanĩri a rũrĩrĩ. Kwanza gũkũ kwanyu nĩkuo maihũrĩte. Nĩ mũmoĩ, nĩ mũmoĩ. Ũmwe etagwo atĩa? Eh? Atetagwo atĩa? Msaliti. Msaliti aende asiende? Msaliti asiende? Andũ a Laikipia West nĩ mũkũndira na akunyanĩri a rũrĩrĩ. Andũ arĩa maranyitanĩra na Ruto kũhatĩrĩria nyũmba itũ. Ta rĩu marokete gũkũ gũtũrehera mboco. Nĩguo gwake ũmenye mũndũ ũcio nĩ mũkabira rĩ. Gwake rĩ, gwake agatwara Nissan, agatwarĩra andũ ake nduthi, Akamatwarĩra ithĩi cia mbembe, akamatwarĩra pwaco irurumage kũu, na ithuĩ irimũ rĩ agatũhe noe nda citũ irurumage. Nĩ tũgwĩtĩkĩra? Rĩu rĩ njuge atĩrĩrĩ, mũmbunge ũcio wa gũkũ kwanyu nĩ mũkũmũkania ndagacoke kũrehe noe gũkũ. Andũ a Laikipia West, nĩ mũgũtũcarĩria mũmbunge wĩna hakiri? Yeah? Nĩ mũgũcaria? Nĩ mũgũcaria? Nĩ mũgũcaria mũmbunge ũtangĩendia rũrĩrĩ? Yeah? Andũ akwa Njami, andũ akwa Njami, nĩ mũgũcaria mũmbunge ũtangĩendia Wanjikũ, mũndũ ũtangĩendia rũrĩrĩ? Nĩguo. Haya, namba igĩrĩ, namba igĩrĩ, nĩ mũgũcaria maitũ wa kaunti ũtangĩendia rũrĩrĩ? Nĩ mũgũcaria? Nĩ mũgũcaria maitũ wa kaunti ũtangĩendia rũrĩrĩ? Nyoniai na moko. Nyuma hau ndera gavana wa tene atĩrĩrĩ, wĩtagwo Ndiritu wa Mũrĩithi, ndamwĩra gavana, we ndũrutĩte wĩra ta GG Kariũki. GG Kariũki rĩrĩa akararirie andũ a Laikipia mwaka wa 1992 akĩrũmĩrĩra Moi, erirwo nja nĩ out. Nĩguo agĩthiĩ akĩmenya nĩ ekĩte mahĩtia, agĩcoka kũrĩ andũ ao, agĩcokio wĩra-inĩ. We Ndiritu wa Mũrĩithi ũyũ Kasongo thutha, Kasongo nĩ nyũmba itũ arahatĩrĩria. Mwĩna ngwatanĩro na mũndũ ũcio? Gũtirĩ mũndũ ũranyitanĩra na Kasongo. We gavana Ndiritu Mũrĩithi warutĩte wĩra, no rĩu rĩ ũrathiĩ ũkoya igoti wĩrĩtwo nĩ Kasongo, igoti rĩu aroya ndaratũhe maĩ, ndaratũhe bara, aratũgũrĩra mboco na iria ingĩ akanengera mũndũ ũretagwo Soprano. Nĩ mũĩ Soprano? Nĩ mũĩ Soprano? Koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũgũkorwo mwena wa Kasongo, ũcio nĩ mũkunyanĩri wake, ũcio nĩ mũkunyanĩri wake. Na tondũ Kasongo ndaratwendera wega, we ndũngĩkorwo mũciaraga na Kasongo, nĩwe umĩte thutha, nĩwe ũkũhete wĩra, ũcoke ũke kũrĩ andũ a Laikipia arĩa mahatĩrĩirio nĩ Kasongo, ũke gũkũ mere atĩ makũhe wĩra. No mwĩtĩkĩre? No mwĩtĩkĩre? Nĩ mũkũmũtũmanĩra? Na nĩ ndamwĩra hau mathiko-inĩ, ndamwĩra we nĩ ũrĩte raini, coka kũrĩ andũ anyu, coka kũrĩ andũ anyu. Mũndũ acokaga kũrĩ andũ ake, tondũ gũtirĩ hĩndĩ Kasongo aranina nyũmba itũ, agatũbangĩra ũru, thigari citũ ciothe ma OCS a nyũmba itũ.
Nitakomea hapo, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde ili niwaletee habari zaidi kuhusiana na hii ajali ya ndege ya kijeshi ambayo imetokea kule kwenye eneo bunge la Ndavaya, Kwale County. Kumekuwa na habari mingi ambazo zinaelezea kuhusiana na hii ajali, zingine huenda ni za ukweli na zingine huenda ni za uongo, hasa kuhusiana na wale wawili ambao walikuwa ndani ya ile ndege. Je, wako hai ama wameiaga dunia? Na kama wako hai wanaendelea kupata matibabu, wameokolewa ama hali iko namna gani? Ripoti zaidi nitakuwa nakuletea mtazamaji, lakini kabla sijatamatisha ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.